Na una nafasi gani kwa sasa?
Si sema mke mwenzangu nimuelewe nini sasa?
Mimi nataka azungumze yeye kwa sababu wewe toka ulipokuja hapa haujawahi hata kumuuliza ni nani na kwa nini yuko karibu na mume wako. Hilo swala ulilizungumza wewe.
Si mkewe, si mkewe, si mke muda wake. Eh, unakaa na mume wangu, umcheki mume wangu hali yake aliyokuwa nayo maskini. Baba Joan kweli.
E bana, kipindi unaendelea kuitazama hii video ama tayari umeshamaliza kuitazama hii video, akumbuka hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. So naomba gusa hilo neno lililoandikwa subscribe, utakuwa umenisapoti na ili uendelee kuwa mmoja kati ya familia yangu. Asante sana. Huyu madam una kwa mara ya kwanza ulimuona hapa, si ndio? Kwa mara ya kwanza ulimuona hapa, si ndio? Si ndio? Ah, dadangu unaweza ukajitambulisha ili akujue kwamba wewe ni nani? Maanake alikuona tu hapa direct akujue ni nani, yani akuelewe wewe ni nani na una nafasi gani kwa sasa.
Sasa nimuelewe, si sema mke mwenzangu nimuelewe nini sasa?
Mimi nataka azungumze yeye kwa sababu wewe toka ulipokuja hapa haujawahi hata kumuuliza ni nani na kwa nini yuko karibu na mume wako. Hilo swala ulilizungumza wewe.
Si mkewe, si mkewe, si mke muda wake. Eh, unakaa na mume wangu, umcheki mume wangu hali yake aliyokuwa nayo maskini. Baba Joan kweli.
Wewe sasa tumsikize kwanza dada azungumze. Umeona? Alafu blaza naye atazungumza. Yeah. Blaza atazungumza naye. Pole madam, mimi sitakulia, ushalia sana jamani. Watu mpaka wanakuonea huruma. Huyu madam analia sana Zompa. Umeona? Sasa unalia sana mpaka watu kule wanakuonea huruma. Kuna madam mmoja amenipigia simu jana. Amenipigia simu jana huyo madam, nilikuwa naangalia mechi ya Simba na Yanga. Ananiambia nimempenda sana huyo dada hapo jamani, analia sana. Mimi nataka mimi niwe rafiki yake. Nakupa rafiki kutoka Marekani amenipigia. Nampa namba hapa leo atakutafuta leo hii atakutafuta. Utazungumza naye, hebu jaribu kumshauri mawili matatu. Unaona, kwa umepata rafiki kutoka Marekani, ni mama fulani hivi, ni mstaarabu sana, amekupenda sana, amekuonea huruma. So msikilize dada yangu hapa, ni yeye kwa nini yupo karibu na mume wako na nafasi yake kwa mume wako ni ipi? Naomba unielewe kabla hujaendelea kulia, sawa? Hebu dada yangu zungumza, mwambie madam kwa nini uko karibu na brother na mnafahamiana vipi?
Mimi na brother hapa, kwanza kabisa huyu sio mpenzi wangu wala sio mume wangu.
Ndio.
Huyu alisoma chuo kimoja na kaka yangu, na yeye na kaka yangu walikuwa marafiki wakubwa sana, kwao ni family friend.
Ndio. Mm.
Na huyu namheshimu kama kaka yangu, ila alivyoleta huo mchezo mezani, kama nilivyokuelekeza mara ya kwanza kwamba alikuja akanielekeza situation nzima ya familia yake jinsi inavyo machangamoto anazopitia kwenye ndoa yake.
Mm. Mm.
Kwao kama nilivyokuelekeza, mchezo ulikuwa mgumu, lakini niliingia mchezoni.
Mm.
Kwao mimi ni wifi yako, sio mke mwenzio.
Kwamba wewe
Ila tulifanya hivyo tu ili mradi mumeo akuonyeshe kwamba inauma kiasi gani. Lakini mimi
kwa zile hekaheka zote za siku ile zile zote ilikuwa ni ya, yani ilikuwa tu kwamba yani ni kumuonyesha tu, ni mpango ambao ulishaandaliwa wa kumuona madam kwamba je, analibebaje hili swala.
zile ni bure tu, ulikuwa mpango.
Unajua Zompa, kwenye maisha kupo hivi, tunafundishana hapa hapa kulingana na matukio.
Mm.
Hakuna mtu ambaye atakuja kutufundisha baadaye.
Mm. Ndio.
Nilimwonyesha kwamba na mpaka leo aishi akilijua hilo kwamba hakuna mwanaume anayeshindwa jambo.
Ndio.
Mwanamke yoyote unapomfanyia mwanaume jambo, ona kakaa kimya, shukuru sana.
Mm.
Ila mara nyingi wanaume waga tuna maamuzi mazito.
Sawa sawa. Kabisa.
Kwa hiyo hilo na mpaka mimi na ndugu yangu kuamua kulitengeneza hiyo issue, nikutaka tu kumuonyesha mke wangu kwamba kuna vitu vinauma kwenye maisha.
Ndio.
Kama yeye aliamua kuniumiza kwa ndugu yangu,
Mm.
nikasema hebu ngoja nimuonyeshe na yeye kwamba hili swala linauma kiasi gani. Alafu pia nimuonyeshe kwamba mimi sishindwi kufanya maamuzi yoyote yale ya kupata mwanamke kwa muda wowote ule. Naona bwana.
Mm.
Alafu nikamletea mwanamke ambaye kidogo ana viwango kuliko yeye. Mke wangu huyo hawezi kumfikia huyu ndugu yangu uzuri. Tuongee ukweli tu.
Sasa hawezi ndo maona bwana, mimi no comment.
Hawezi kumfikia. Yeah. Kwa hiyo nikamwonyeshea kwamba mimi naweza kufanya chochote kile kwenye maisha haya.
Ndio. Ndio.
Kwa kama ni mtu wa kujifunza kupitia hilo atakuwa ameshajifunza.
Sawa sawa.
Ila mke wangu, huu sio mke wangu kama jinsi alivyokuelezea. Ukweli ndio huo.
Madam, nasikia unachoambiwa.
Mimi kwa kweli Zompa kuamini yani direct kwamba ni hivyo kweli kabisa, yani katika hali ya kawaida.
Sasa inabidi uamini kwa sababu yeye mume wako ndio anasema. Na katika dunia ambayo tuko nayo sasa hivi kiukweli hamna kitu ambacho kinaweza kujificha chini ya jua kwa sababu vitu viko wazi. Unaona? Sidhani kama hata yeye anakubali kufichwa, yani kwamba hajatambulishwa eti bwana mimi sikuwa hivi na hivi hivi na hivi. Sidhani kama itakuwa yuko radhi naye kwa hilo swala.
Na ndio maana nikaona nikija mimi mwenyewe peke yangu na nikalizungumza hili halitoaminika kabisa.
Ndio, ndio.
Nikamshtua twende ili aje kuongea mwenyewe na si mimi.
Kwa situation ambayo tuko nayo kwa sasa hivi, madam ulimkosea mumeo, alikadhalika mumeo alikukosea wewe kwa kukuficha kwa sababu alizaa na mwanamke mwingine na wewe ulikuwa haujui. Unaona, so nyote tayari mpo katika hatia, na brother kama alivyosema tayari mna familia na nini. Yeye brother ameukunjua moyo wake, na mimi namsamehe mke wangu kwa sababu ya familia yetu. Wewe kama mke wake ambaye ndio kiongozi wa familia, muda wote unakuwa uko nyumbani, unalea watoto, yeye muda mwingi hayupo, unamwahidi nini mume wako? Una mbele za raia hapa wote ambao tulikuwa nao kuanzia mwanzo wanaelewa hili jambo mpaka kufikia hapa, umeona ni kitu gani ambacho utakizungumza leo ujisafishe wewe binafsi, na unaahidi kitu gani baada ya leo?
Mimi mume wangu, naomba unisamehe, na ndio maana tangu siku ya kwanza nilikuomba unisamehe. Najua nilikosea na naahidi sitorudia tena, na nilifanya hivyo kutokana na matatizo yangu binafsi, nikaona nisikushirikishe, ndio maana nikafanya hivyo. Kwa hiyo nawaasa pia kama kuna mtu mwenye tabia kama hizo aache, lakini mimi nilifanya kwa sababu nilikuwa nina shida na mume wangu. Hapa niongee mbele ya jamii, mbele ya watu wote mlioko hapa. Unapokuwa unaondoka na kuniacha muda mrefu, mimi nakuwa najisikia vibaya kwa sababu najua mzunguko wako wa kazi, naelewa. Lakini kuna kipindi unaondoka mpaka miezi miwili, mitatu, sita, lakini yote navumilia. Kuna vitu vingi sana ambavyo tunapitia, vyote navumilia. Kwa hiyo kupitia hili mume wangu, naomba tujirekebishe, wote tuna makosa. Mimi nimekufanyia kosa hilo moja, lakini wewe una vitu vingi sana, lakini vyote niliamua kusamehe. Kwa hiyo kwa hili naomba unisamehe, sitarudia tena, halitojirudia kabisa, na hapa kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mume wangu, naomba ujirekebishe kwenye hilo. Situation ya yule mtoto, binti yule na mtoto, nadhani hilo tutalizungumza sisi wenyewe, tutalimaliza. Lakini kitendo cha kuwa unaondoka na mimi, maana mpaka yote yanatokea, ulikuwa unaondoka, mimi najua uko zako kwenye biashara zako, lakini kumbe uko Tanga, tena Tanga yani ni mkoa ambao hata yani ni mkoa mwingine, nikiwa biashara zako wewe ziko Iringa. Kwa hiyo naomba kwenye hili mume wangu tujirekebishe wote, tuendelee kujenga familia yetu ambayo ina furaha, tuendelee kulea watoto wetu. Nashukuru kama umenisamehe mume wangu.
Kwenye swala hapo la kukaa miezi miwili mitatu hadi sita huko kutokuwepo nyumbani na yenyewe mtihani, kwa sababu kama binadamu kuna muda mwili unahitaji. Sasa unapokuwa haupo, mkeo nani atakayekuwa anamtimizia haja zake? Na ukiangalia Kuna matukio kama hapa karibuni, kuna kisa kilitokea hapa mtaani kwetu. Jamaa alikuwa anaendesha malori huko, mkewe kakaa ndani ya miezi 6, anarudi anakuta mkewe mjamzito. Umeona? Na ile siku anapogundua kwamba mumewe anarudi, ikabidi afanye mpango wa kutoa ile mimba. Ile mimba ikamuua. Kwa unaweza ukaona ni kiasi gani unaweza ukawa unatenga muda wa kazi na muda wa kujali familia yako, ili tu mkeo asiwe mpweke. Muda unaokaa huko watoto pia watakuja kukusahau. Miezi 3, 2, 5 hadi 6. Kwa hiyo inabidi umwangalie kama mke wako anakupenda.
Na mimi hapa nilikuwa naomba niseme kitu jamani. Kipindi hili swala liko katikati, maugomvi mipamba moto upande wa kulia na upande wa kushoto, maneno yalikuwa mengi sana jamani. Yaani watu nimegundua kwamba inapotokea watu wawili kwenye ndoa wameshindwa kuelewana, watu huwa wanatamani ile ndoa yani imalizike kabisa, ife yani. Kwa sababu kila mtu alikuwa anafufua alopita, alifanya hiki, hata kama kingine akizungumzwa mwingine anakuja, ndio anasemaga vita vya panzi ni furaha ya kunguru. Kwa jamani, sisi kunguru tuliokuwa pembeni jamani, kitu sio kizuri. Watu kutengana sio kitu kizuri.
Na watu wana familia.
Umeona? Ya, lazima tukae tufanye subira, tuone jambo limekuwaje. Mwisho wa siku utakuja kupata aibu wewe unaipenda kuingilia ndoa za watu. Mimi nakwambia wewe yoyote ambaye una tabia ya kuingilia maugomvi ya watu, hususan kwenye ndoa, ugomvi haukuhusu unaingilia. Jamani, hiki sio kitu kizuri, tubadilike. Kama unaingia aidha upande wa mwanamke, ingia kwa kujenga. Upande wa mwanaume, ingia kwa kujenga, usiende kwa lengo la kubomoa. Na kwenye masuala ya ndoa huwa yanayo guarantee. Ingia kwa ushauri wako, jifanye unamshauri shoga yako, achika achika achika, anakugeuka, kesho wenzako wanarudiana, aibu utaona wewe. Yaani wanaanzishaga huu msemo wa kusema aibu utaona wewe. Ameongea kitu kikubwa sana. Kwa tujaribu jamani, tuwajenge watu. Mambo yalimepita mengi sana. Mimi nimewaombea sana kwa Mwenyezi Mungu wasije wakatengana. Umeona, kwa sababu watu wametoka mbali, wamepitia mambo mengi. Hakuna familia ambayo inakuwa imenyooka hivi moja kwa moja bila changamoto. No. Lazima changamoto ziwepo. Ndio maana nakwambia kuishi pamoja ni kuamua kwamba mimi naamua kumuoa binti fulani ili niishi naye, ni maamuzi. Sio kama amenyooka sana, no. Ni maamuzi, kwa sababu nitamkuta ana ya kwake na mimi na ya kwangu. Kama nimeamua kuishi naye kwa upendo nitaishi naye. Kwa kama unaingilia, ingilia kwa nia ya kujenga, sio kubomoa. Aibu utaona wewe. Na aleta msemo aliongea kitu kikubwa sana. Yaani kitu kikubwa sana aliongea. Kwa mimi nimefurahi, tumefanya subira, tumemwomba Mwenyezi Mungu mpaka tunafikia hapa, brother kuweza kuelewana na mke wake ni kitu kikubwa sana, na ndio kitu ambacho tulikuwa tunatamani kitokee. Umeona, haijalishi mambo mangapi yanatokea kwenye familia ya watu wanagombana, watu wanapishana, umeona? Yaani hiyo ni ipo, kikubwa ni kuvumiliana ili maisha mengine yaende. Umeona bwana? Basi sawa madam, mimi nafikiri sogea kwa mume wako hapo. Namna gani vipi? Inawezekana. Yeah, tuamini kwamba na kwa si msamaha umepita. Hebu tusogee hivi tukae hivi. Wakae hapa. Mwambie madam unajisikiaje leo?
Kiukweli nakushukuru sana kwa sababu sikutegemea.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu, tuseme alhamdulillah. Maana mpaka kufika hapa bila Mwenyezi Mungu kwa kweli tusingefanikisha hili jambo. Yaani mimi mwenyewe nilikuwa naona giza. Yaani mwenyewe nafikaga stage, nafika sehemu naona giza. Nasema da, hapa sitoboi. Ila namwachia Mungu, maana Mungu hapa hapa kuna mlango wa kutokea, mnifungulie. Ndio mambo yanakuwa mepesi. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu. Brother pia tumuombee, anaumwa brother, yuko serious, anaumwa sana. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Na kupitia yeye leo tupate wengi ambao walikuwa na tabia za kusafiri, kuacha wanaume zao, nini, kuacha wanawake zao miaka 2, miezi 6. Hii sio tabia nzuri jamani.
Tukae karibu na familia zetu. Na wewe mwanadada ambaye upo kwenye ndoa, mume wako anakupambania, anakufanyia kila kitu, tulia, tulia. Basi sawa madam, tupate neno la mwisho kwako, tupate neno kwa brother la kujenga, then nafikiri tutaagana.
Na mimi niseme mume wangu, nimekuwa mpweke sana, na mimi siwezi bila wewe. Naahidi kukupenda zaidi ya nilivyokupenda. Nimejua thamani yako ambapo haupo, yani tofauti na ile kusema mume wangu amesafiri, lakini ilikuwa tofauti sana kwangu kwamba mume wangu hayupo, sijui atarudi lini. Nikajua kabisa uko na mwanamke mwingine. Kiukweli nimepata maumivu sana kipindi hiki. Naahidi sitakutenda tena, sitaki tena ukae mbali na mimi mume wangu. Wewe ni wa thamani sana kwangu, nakupenda sana. I'm sorry.
Sawa, nimekusikiliza vizuri, sijirudie kwa swala ambalo lilishatokea. Swala kubwa sana. Wanaume wachache sana waga wanatoa msamaha, ila walio wengi waga hawatoi msamaha kwa jambo kama hilo. Kwa hiyo mimi nikusamehe kwa dhati kabisa,
Asante mume wangu.
lakini wewe
Naam.
unatakiwa kurudi. Ukitoka hapa
Ndio.
moja kwa moja nitakupatia pesa,
Sawa.
nitakupatia mawasiliano. Kuna mtu pale stendi atakupokea,
Sawa. Sawa.
urudi nyumbani.
Asante mjomba.
Kwa ukiamua kurudi, utarudi kwa staili yako, kwa mpango wako,
Sawa mjomba.
na utarudi, hautofikia kwangu. Yaani kifupi, hautokuwa karibu na familia yangu.
Nimekuelewa mjomba.
Sawa, mimi nimemaliza.
Basi poa brother, sisi tukushukuru sana kwa moyo ambao umeamua kuonyesha, mkunjua moyo wako, msamehe mjomba wako, halikadhalika mke wako. Of course ni kitu kikubwa sana umefanya, na sisi tunashukuru kwa hayo maamuzi ambayo umeamua kuyachukua. Lakini kama angekuwa mtu mwingine, sidhani kama angeonyesha hata moyo kumpa nauli huyu, sidhani kama angekuwa na hiyo power. Lakini kwa sababu umechukulia ni jambo la kibinadamu, na asili yetu sisi binadamu ni makosa, kuanzia kwa babu yetu Adam mpaka sisi wenyewe ni watu wa kukosea, na ndio maana Mungu amefungua mlango wa toba ili atusamehe, sababu sisi ni watu ambao tunakosea, ndio tumeumbwa hivyo. So tunamshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa mapito yote tuliopitia mpaka kufika hapa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli, na mimi niwatakie safari mpya ya ndoa yenu, kwamba nina imani baada ya leo hakutakuwa na makando kando yoyote ambayo yatatokea. Mungu akawasaulishe kila kitu ambacho kilitokea kwenu, mkaanze maisha mapya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na kila kitu nina imani kitakaa sawa inshallah.
Asante.
Inshallah.
Inshallah tunaombea heri sana. Basi madam, mkumbatie mume wako, tuambiwe msamaha umepita jamani.
Nadhani.
Aibu utaona wewe. Ulikuwa unasubiria wao waachane, aibu utaona wewe.
Tuachane.
Hawaachani madam, unaondoka naye leo.
Naondoka leo na mume wangu.
Madam, nguvu ya mganga, nguvu ya Mungu, ya Mungu bwana.
Ya Mungu. Ya Mungu, ya Mungu.
Ya mganga isingeweza.
Ile mganga afanye kazi. Ah, mganga madam muongo.
Hapana, hapana, sio kwamba ni muongo. Ile nimefanya kwa sababu ya matatizo yangu, lakini upendo kwa kweli siwezi kufanya kwa sababu ya upendo.
Sawa sawa.
Kwa sababu najua sisi tunapendana. Nilikuwa na imani kwamba Mungu atasimama.
Tusije tukampa maksi mganga, wewe mganga una lolote.
Ah, wewe alisaidia.
Japokuwa watu wananisumbua, wao wanataka namba ya mganga jamani. Hem jamani, muombeni Mungu, tusali sana usiku. Sawa, tusali sana usiku.
Usiku.
Unajua kuna namna, ngoja niwafundisheni watu. Kuna namna ya kumuomba Mungu. Kila mtu Mungu anamuomba, lakini unamuombaje? Kaa kwenye giza peke yako usiku, muombe Mungu, mwambie Mungu, mimi nina madhambi, nimefanya moja, mbili, tatu.
Lakini Mungu wewe ni mwingi mwenye huruma na mwingi wa kusamehe. Nisamehe, nifanyie jambo langu kadhaa kadhaa kadhaa. Mungu nina madeni, nionyeshe njia ya kulipa madeni ili tusije kufika huku ambapo tumefika jamani. Huku sio kuzuri. Huku sio yani siku zote halali itabaki kuwa halali na haramu itabaki kuwa haramu. Umeona? Kwa tumuombe tu Mwenyezi Mungu. Sisi Mungu hatumuombi. Ndio maana tunapitia kote. Mungu ukimuomba anakuwa karibu na wewe. Lakini ukijifanya wewe unakaa kushoto, unaanza kupita njia zako za ujanja ujanja, simu inakupiga manyanga, Mungu anakaa na kuangalia. Ukidunda unarudi. Kwa hiyo jamani, tujifunze kumuomba Mwenyezi Mungu. Basi sawa jamani, mimi nawatakia kila la kheri. Na ndugu yangu hapa kwa tumuescort msanii wetu, mjomba wako anaimba.
Ndio.
Unaenda zako nini Fresh on Boy, fika kule kwenye moja na mbili, utakapoona umekaa sawa, basi utaangaa namna ya kurudi mjini uendeleze kipaji chako.
Nashukuru.
Inshallah. Basi poa jamani, mimi ni waruhusu tu.
Sawa.
Muende jamani.
Poa.
Inshallah. Na leo sasa mnataka muondoke na maiki zangu sasa.
Bruno Kid once again.
Hasta la hasta la vista, nilikupenda ukaja ukapita.
Kwa nini ulileta visa?
Kumbe hukunipenda na moyo wangu.
Kama mapenzi nilikupa, nilikupa, ila hukunijali wewe.
Ukanitenda, nimekubali nenda. Sawa nenda, nimekubali nenda. Ukanitenda, nimekubali nenda. Sawa nenda, nimekubali nenda.
Oh, lo, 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 lo. Oh, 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 oh. Ni jana tu tulikuwa wapenzi, tumeachana, sitaki kuamini. Asa kwa nini asali imegeuka shubiri? Mapenzi ya wawili yamevunjika. Limegeuka pilipili, machozi tiritiri yanimwagika. Kama mapenzi nilikupa, nilikupa, ila hukunijali wewe.
Ukanitenda, nimekubali nenda. Sawa nenda, nimekubali nenda. Ukanitenda, nimekubali nenda. Sawa nenda, nimekubali nenda.